Hebu tuwatazame kwanza Azam FC, tumwangalie kocha Rachid Taoussi. Yeye aliingia na mfumo gani kwa kabili Young Africans? Tuanzie hapo. Na je, mfumo wake umelipa na wachezaji wake wametekeleza kile ambacho amewaagiza? Tuende kazi
Over the weekend nimekuwa na daiwa tano kuntu.
kabisa.
Kwa hiyo leo watu wanaopata nafasi ya kusikiza Crown Sports, tano kuntu hizi hapa. E bana, juzi Azam waliingia na mfumo wa 4 2 3 1.
Okay.
Na alichokitaka Tausi, kocha wa Azam, ni kujaribu kuwa na idadi ya viungo wengi katikati ya uwanja, kwa sababu anajua mara nyingi sana Yanga huwa wanatengeneza overload katikati ya uwanja, huwa wanajitahidi kuwa na viungo wengi. Kwa hiyo alihitaji kuwa match kwa kuwa na idadi ya viungo watano. Kwa hiyo wakati Azam wanatoka nyuma, walikuwa wanabaki masenta baki wawili kwa maana ya Yoro Diaby na Fuentes. Wakati huo tunashuhudia mawinga wawili kwa maana ya Nado na Jibril Sila wanasogea mbele zaidi kwenye half space kuungana na mshambuliaji Saduni. Hawa wote ukiwatazama wana kasi, wanaweza kuitoka defense yoyote kwa kasi, lakini wote ni wazuri kucheza kwenye tight areas kwa maana ya Nado, Saduni na Jibril Sila. Kwa hiyo alikuwa anahitaji wasogee mbele kwenye mstari wa mwisho kwenye half space. Lakini kilichokuwa kinafanyika kwenye position ambazo wametoka kwa maana ya pembeni, hawa mafullback wawili kwa maana ya Pascal Msindo na Lusajo Mwaikenda walikuwa wanasogea zaidi. Kwa hiyo Azam katikati ya uwanja walikuwa wanakuwa na idadi ya viungo watano. Tayari wako na Bitegeko, lakini wako na Akaminko, wako na Feitoto, lakini pia mafullback wawili wamesogea kwenye mstari wa katikati wakiwa wanaingia ndani kwa namna moja ama nyingine.
No.
And then mbele yao kuna mstari wa washambuliaji watatu, mawinga wawili Sila, Nado na Saduni ambao wako kwenye half space. Kwa hiyo Azam wakiwa wanatoka nyuma wako kwenye shape ya wawili, watano, watatu. Na kilichokuwa kinahitajika zaidi ni kwamba tutapiga pass kutoka kwenye phase ya kwanza, mpira ukishafika kwenye midfield kati ya Akaminko, Bitegeko na Feitoto mtakuwa na majukumu ya kupiga penetration kwa hawa watatu. Nadhani unaweza ukaona tukio la kwanza lililosababisha kadi nyekundu ilikuwa ni penetration ambayo tunazungumza kwamba Saduni alikuwa anaenda kufanyaje? Kuitoka defense ya Yanga kwenda kuscore.
Okay.
Lakini pia hata ukitazama tukio la goli unamtazama Sila alikuwa kwenye half space hapa na ndo alipata penetration na kwenda kuscore goli. Kwa hiyo mwalimu aliwahitaji zaidi mawinga wake kuweza kuingia ndani zaidi kuungana na Saduni na mambo yaweze kutokea hivyo. Hiyo ni first half jinsi ambavyo Azam walicheza. Second half nadhani baada ya kupata bao waliwaheshimu zaidi Yanga, kwa sababu alichokifanya ni kurudi nyuma kwa idadi kubwa ya watu, kujaribu kufunga njia na kusubiri counter attack. Ni kwa sababu walijua Yanga wako pungufu, tayari mchezaji mmoja ametolewa. Kwa hiyo inawezekana Yanga watasacrifice kuja kushambulia zaidi, wataacha mianya nyuma, kwa hiyo Azam wanaweza wakafaidika kupitia kwenye counter attack. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Yanga walikuwa solid defensively, lakini pia waliwa pressurize pale ambapo Azam walikuwa wanafanya build up kuanzia kwenye phase ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndio njia ambayo Azam walicheza juzi na ndio setup ya mwalimu jinsi ambavyo ilikuwa.
Okay, hao ni Azam FC.
Na Hans umeelezea vizuri sana nini kilipungua kabla ya bao kufungwa na baada ya kufungwa pia, kwa sababu ukiangalia baada ya kadi nyekundu Azam FC wakapata bao na watu walikuwa wanajiuliza, je, kupungua kwa Young African ilisababisha wapoteze ule mchezo ama kwa namna ambavyo Azam waliingia na approach ya kukabili Yanga siku ile, Yanga kutoka kwao ilikuwa ni ngumu sana, hata wangebaki 11 uwanjani.
Yeah. Nadhani second half lazima tumsifie sana kocha wa Yanga, Coach Gamondi. Alifanya research yake akagundua jinsi gani ambavyo anaweza akakabiliana na Azam ambayo imekamilika uwanjani. Kwa hiyo tunasema Azam walilazimishwa kwa namna moja ama nyingine kuwa nyuma, kwa sababu pamoja na kuwa pungufu Yanga hawakutaka kurudi nyuma kupaki basi. Badala yake walitaka kupishana na Azam na walihitaji kuwapelekea moto zaidi. That's why wali create nafasi. Nadhani kuna chance moja alipata Kibabage dakika za lala salama. Tungezungumza mambo mengine, tukawa tunazungumza game maybe imemalizika kwa sare, kwa sababu Yanga waliamini wanaweza kuwashambulia vizuri Azam na waka create nafasi. Na Yanga nadhani kuna kitu ambacho tulikimiss, kwa sababu Gamondi first half alikuja na idea ambayo hatujaiona msimu huu.
Idea gani hiyo?
Kwanza Yanga wakiwa wanacheza first half kabla hawajapata red card, walikuwa wanacheza na back three.
Kwa maana ulikuwa unamuona Ibrahim Bacca, ulikuwa unamuona Mwamnyeto, lakini pia ulikuwa unamuona Dickson Job. Kilichokuwa kinafanyika, kulikuwa kuna ma wingback wawili, kwa maana ya Max Nzengeli alikuwa anatumika kama wingback wa kulia, lakini pia tulikuwa tunamuona Boka ambaye alianza mechi alikuwa anatumika kama wingback wa kushoto.
Yeah.
Kinachotokea kwenye phase ya kwanza, wakati Yanga wanajenga mashambulizi, Dickson Job alikuwa anatoka kwenye mstari wa back 3 anasogea mbele zaidi kuungana na Khalid Aucho. And then Mudathir Yahya Abbas anasogea kwenye zoni ya 14 kwenye half space na kumfanya Stephane Aziz Ki kusogea mbele kutengeneza mstari wa washambuliaji watatu.
Okay.
Kwa hiyo hatujawahi kuona Dickson Job akiwa anapewa hii role. Lakini kabla ya red card mwalimu alituonesha kwamba Dickson Job anaweza kuwa anatoka anakuja kuingia katikati kuungana na Aucho na kutengeneza idadi ya namba 6 wawili, kitu ambacho kinamfanya Mudathiri kuweza kusogea mbele zaidi. Wakati huo pembeni tayari kuna mtu kama Chadrack Boka, lakini pia tayari kuna mtu kama Max Nzengeli ambao walikuwa wanauchukua upana wa uwanja. And then mbele tayari una Chama, una Stephane Aziz Ki, una Prince Dube. Kwa hiyo Yanga wakiwa wanatoka nyuma pia nao walikuwa ni wawili, watano, watatu. Hii ndio ilikuwa idea ya mwalimu first half. Lakini baada ya red card kupatikana, mwalimu ikabidi avunje, akamtoa Clatous Chota Chama kwa sababu aliamini Chama sio dynamic presser. Timu ikipoteza mpira Chama hawezi kukupa pressing ya maana, na ni kwa sababu wako pungufu, alikuwa anahitaji wachezaji wake 9 ambao wako uwanjani ukiongeza na golikipa wa 10 waweze kufanya kazi mara mbili pale ambapo anapoteza mpira ili waweze kukava eneo la mtu ambaye ametolewa kwa red card. Kwa alichokifanya ni kutoka kwenye back 3 kurudi kwenye back 4. Akamuingiza Duke Abuya. Duke Abuya kimsingi kwenye makaratasi alikuwa anacheza upande wa kulia, lakini ukimtazama ni kama half full back, ni kama half winger. Wakati huu walikuwa wana shift na Mudathir Yahya Abbas. Duke Abuya akiwa pembeni, Mudathiri yuko kati. Duke Abuya akiingia kati, Mudathiri anakuwa pembeni. Lakini kimsingi ukitazama pembeni ni kama hakukuwa na mtu sahihi upande wa kulia. Ni kwa sababu mwalimu aliamini tuko pungufu na hitaji kuficha lile shimo ambalo limeachwa na mchezaji aliyetolewa kwa maana ya Ibrahim Bacca. And then tutaendelea kuwapush Azam kuja kwenye zoni yao ili tuwafanyishe makosa. Na hapa ndo tuliona Yanga wanaanza kucreate nafasi kutokea pembeni. Kwa bahati mbaya nafasi zilizopatikana hizo chache hawakuweza kuzitumia na magoli kuweza kupatikana.
Okay, sawa sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.